Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kamera Mwandishi ambaye unatizama kwa sasa. Langu jina ni Alex Mavindi ambaye nakusogezea taarifa zote za kimichezo kutoka hapa Tanzania, yani 255 na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama ndio mara yako ya kwanza unafika katika chaneli yetu, hakikisha tu ya kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, na ukifanya hivyo utakuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu za kimichezo kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Na hii ndio chaneli pekee ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali zihusuzo maswala mazima ya kimichezo. Yes, leo tuko pale Msimbazi, yani kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambao hawa bwana siku ya leo ya tarehe 19 mwezi huu wa 12 wanashuka dimbani pale Benjamin Mkapa, uwanja wa taifa wa Tanzania, kuweza kuumana na Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco, ambapo wana kibarua cha kuweza kuumana na kuweza kutafuta pointi tatu muhimu kwa ajili ya kusonga mbele na kuweza kuvuka kwenda katika hatua ya robo finali. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba siku hii ya leo bwana, tukaamua kusogezea zile ama wale wachezaji ambao wa siku hii ya leo wanaweza wakaukosa mchezo huo. Kama unavyojua bwana, kuna wachezaji mbalimbali ambao siku hii ya leo huenda wakawa nao moja wa mashabiki ama watazamaji wa mchezo huo. Habari moja kwa moja ni kwamba viungo wawili bwana wa kazi ndani ya kikosi cha Simba Sports watakuwa mashuhuda uwanja wa Mkapa, Simba ikisaka matokeo kwenye mchezo dhidi ya Wydad ambao ni wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Ni Saido Kanute, kiungo mgumu aliyepata kadi tatu kwenye mechi tatu mfululizo. Alianza mchezo dhidi ya ASEC Mimosas uwanja wa Mkapa, ngoma ikawa dhidi ya Jwaneng Galaxy ugenini na ile ya tatu dhidi ya Wydad Casablanca. Sasa mbali na Kanute, kiungo mkali wa mapigo huru ndani ya Simba Sports, yani Saido Ntibazonkiza, naye pia atakuwa jukwaani kutokana na adhabu ya kadi tatu za njano. Ntibazonkiza bwana ni yeye aliyefunga bao kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas kwa mkwaju wa penalty, likiwa ni bao pekee kwa Simba Sports hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika baada ya kucheza mechi tatu ambazo ni dakika 270. Yes, hao ni viungo wawili ambao siku ya leo tarehe 19 mwezi huo 12 mwaka huu 2023 katika ile mechi ya kuania kwenda katika robo finali, basi Simba Sports leo ikishuka dimbani pale Benjamin William Mkapa, uwanja wa taifa wa Tanzania, basi una wachezaji wawili ambao ni wachezaji muhimu sana. Nao si mwingine ni Kanute na Saido Ntibazonkiza ambao wao bwana kadi za njano design kama zimekuwa rafiki zao sana katika kipindi hiki, kitu ambacho inakuwa ni hatari na watashindwa kuweza kucheza mchezo huu wa leo. Sasa Simba bwana leo inatakiwa kucheza ama leo inaweza ikacheza kama fainali kwa sababu wanasema huu mchezo wanautaka, na wanautaka ni kwa sababu wanataka kwenda katika hatua inayofuata ya robo fainali. Hii ni Kamera Mwandishi ambao tunakusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu mimi ni moja tu, kuhakikisha ya kwamba ninazikusanya taarifa zote za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania na kuzifikisha sasa hapo katika kifaa chako unacho tutizama ama kutuangalia, aidha ni smartphone ama laptop na kadhalika. Hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili uweze kutisha zaidi. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia Kamera ya Mwandishi kwa habari kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.